Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sadaqallahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, baada ya kuwa ameumba vitu vingi sana, mwisho mpaka akatuambia kwa ule wingi wa kuumba, wa yakhluqu ma la ta'lamun, na huumba hata musozijua. Maana tusozijua ni zingi zilioumbwa na Mwenyezi Mungu kuliko tuzijuao. Ndio yule bwana mmoja akamwambia yule mtu wa falsafa, mwenye kudai elimu, jua ukijua kitu ghaba anka ashia, kuna vingi usovijua. Kila kitu kimoja ukikijua ujue kuna zaidi ya milioni 1 hukijui. Lakini hivi vilioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna vitu Mwenyezi Mungu ametaka tuvijue kama vitu. Basi mujarrad wewe ujue tu hichi kadhaa, hichi kadhaa, hichi kadhaa. Hana haja ya wewe kufungamana navo vile vitu, ila kwa kujua kwamba hivi ni vitu vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu ameviumba na amejalia hivyo vitu, ametaka sisi tuvijue na tuvitukuze. Na akajalia kuvitukuza hivyo vitu tu ni alama ya kuwa wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu. Walillahi almathalul a'la. Mimi hupenda kwenda kwenye mifano. Leo kila nchi ina bendera. Kila nchi ina bendera yake. Na bendera ni kitambara tu. Kitambara kimetiwa rangi au kimeprintiwa. Kweli waweza ukashika bendera ya Kenya ukaweka miguuni ukaikanyaga. Tena huku kuna kiongozi sema ame kitambara changu mmekichora mwenyewe, utaonekana wewe umedharau nini? Kitu kikubwa katika nchi. We angalia, licha kuikanyaga, nenda tu mahala bendera imepandishwa, we iteremshe kidogo tu, sema iko juu sana, ngoja niiteremshe uangalie kama upigwe rasasi. Ha, bendera haietei nchi hata shilingi, lakini la, kwa kuwa nchi yaitambua hii ndio logo yetu, basi mtu akiitukuza hini ameitukuza nchi. Na ndio kaona wale wachezaji mwisho wa kukimbia au mwisho wa machezo, kila mmoja hujifunga bendera ya nchi yake. Je, kweli ikiwa wewe kitambara chako mwenyewe, rangi zako mwenyewe, lakini ukisha kukipaka kile kitambara kikawa rangi imekuwa ni bendera ya nchi maalumu, ile bendera ukiidharau ambiwa umeidharau nchi. Je, jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelitukuza wewe ukalidharau, tutakwambia umedharau nini wewe? Umedharau mambo yaliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Waislamu wengi twadharau na bila ya kujijua. Na katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameviweka na akataka tutukuze ni hizi siku zinaokuja, ambao leo ni mwezi 29, tutaangalia mwezi wa mfungo pili kuingia mwezi wa mfungo tatu. Tuamaliza leo insha Allah mfungo pili, ikiwa mwezi tutauona kesho, twaanza tarehe 1 mfungo tatu, ikiwa mwezi tumeuona. Ikiwa hatukuona bado, kesho ni mfungo pili, Hatuna haraka nazo, zitakuja tu, tuombe uhai. Sasa hizi siku zimetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitopendeza Waislamu. Kuna wengi hata hawajui kuna siku gani zaja. Kadhalika katika hizi siku zilizotukuzwa tumetakiwa tufanye udhiya siku ile ya Idi. Sitaki kuzungumza udhiya ni mbuzi aina gani, ni kondoo aina gani, ni ng'ombe aina gani, yatakuja kwa makini. Lakini kuna jambo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama hadithi aliyoipokea Ummu Salama, ya kuwa Mtume asema man arada an yudhahi, hadithi iko katika Sahihi Muslim, yoyote ambaye kwamba ana nia ya kuchinja mfungo siku ile ya Idi, ukiwa na nia ya kuchinja bas faliyumsik, na ajikataze min an ya'khudha sha'rahu wa dhufrahu wa basharahu, usichukue kitu chochote katika mwili wako, usinyoe nyele aina yoyote, usikate kucha zozote, usipunguze katika mwili wako kitu chochote. Kwa wale wenye nia ya kufanya nini? Kutaka kuchinja. Mpaka akishachinja ndio ameruhusiwa nyoa, kata kucha, fanya utakalo. Lakini ni kuchinja, sio kulala na mke, haijakatazwa. Mke lala naye kwa mapana na marefu. Baadhi ya wanazuoni wamesema ni lazima, kama katika madhhabi ya kauli nyingi katika madhhabi ya Ahmad bin Hanbal, yani ni haramu kukata kucha, kukata nyele kwa atakaye kuchinja. Lakini jamhuri ya wanazuoni ni karaha, si vizuri. Kwa nini tukaambiwa tusikate kucha wala tusikate nyele kwa yule atakaye kuchinja? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametueleza maelezo haya kwa kuwa yule mnyama utakaye kumchinja wafutiwa dhambi kwa idadi ya vitu ulikuwa navyo mwilini. Ukipunguza nyele umejipunguzia vitu, ukipunguza kucha umejipunguzia vitu. Kwa hiyo ndio kawa hutaki upunguze chochote ili ubaki na vitu vingi ndani ya mwili wako, upate kufutiwa dhambi kwa idadi ya vitu vilioko mwilini. Na wewe utakaye kuchinja, manake kuna watu saa ingine huwa tofauti. Mimi nataka kuchinja, lakini mimi nikamwakilisha mtu yuko Lamu. Je, ni aloakilishwa asikate au ni alowakilisha? Yani mimi nikakwambia wewe bwana, mara nitaka nikuletee mbuzi unichinjie. Je, wewe pia hufai kukata kwa sababu utamchinjia mtu? La, ni yule atakayekuchinja yeye. Kutakuja suala. Tumeambiwa si uzuri kukata kucha, si uzuri kukata nyele. Kuna kina fulani wameshazoea kila siku kufanya nini? Kutana nyele. Wanawake sasa wakae wawe marasta. Ni kama akenda hija, hachani nyele kwa kuogopea nyele zisifanye nini? Zisitoke. Lakini tuelewe kule hija ni madhambi na una penalty ukifanya. Hapa si uzuri, hakuna penalty yoyote katika kuchinja. Ukikata nyele huna penalty, wala hatukwambii udhia wako haukuwa mzuri, la. Na kadhalika ni muhimu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saminuha, tutafute kitu, usiangalie wale wagono zilokonda konda, kwa sababu kila akiwa mzito, kila akiwa mkubwa, anakuzidishia wewe uzito katika Mizani yako wewe. Kwa hiyo napenda kutanabahisha wale walioazimia kuchinja, bora wasikate kucha, bora wasinyoe mpaka wamalize kuchinja. Naam, kuna watu leo wataondoka insha Allah taala kuelekea Maka. Nini jukumu letu kwa waendao Maka? Wao wana jukumu kwetu sisi, wakenda kule wasitusahau. Kwa nini? Kwa dua, kwa sababu wao ni waakilishi wenda kwenye bunge la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila ukiwa hodari kuwakilisha, basi ujue Mwenyezi Mungu atakuchagua au atakupa au atakutakabalia kwa kadiri ya ule uwakilishi wako ulivyoutekeleza. Kila ukiwa kule wewe ukawa hamu yako ni kuwaombea wenzako, jua jiwajikretia nafasi kubwa zaidi ya kujitengezea mambo yako kuliko ikiwa wewe saa zote Mungu wangu na mimi na mimi na mimi la. Na sisi huku iwe saa zote ni kuwaombea, ya Rabbi wasahilishie hija yao, watakabalie dua zao, wafanyie sahali mambo yao. Iwe saa zote twawaombea Mwenyezi Mungu. Kila tukiwaombea wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe Mwenyezi Mungu na wewe hukujalia ukazipata zaidi zile dua wanazoziomba wao. Pale kule kwenye ibada za hija kuna watu utawasikia huombea watu tu. We kazi yako ukiwa kule raha hata usiombe, we sema amin, zunguka. Manake we ukiomba utachagua, lakini kuna mmoja huyu ameomba ya Rabbi mali, huyu ya Rabbi afia, huyu ya Rabbi akili, huyu ya Rabbi sijui nini, huyu ya Rabbi. Sasa wewe ukisema amin kwamba ya Rabbi hizi ziombwa zozote mimi nasema amin. Hodari ni yule ambaye kwamba akiwa yuko kwenye tawafu, ye kazi yake amin ya Rabbi, amin. Amin wewe omba nini? Amin kwa dua zinaombwa na hawa, hawa si waomba. Mimi nasema amin. Na siku zote mwenye kuomba na mwenye kusema amin ni kama wameomba pamoja. Na dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa, laqad ujibat da'watukuma, na aliomba Nabii Allah Musa, Nabii Allah Harun akasema amin, lakini Mungu akasema mumejibiwa dua zenu nyinyi wawili. Dua zetu wawili na aliomba mmoja, wewe uliomba mwenzako akasema amin. Sasa wewe kazi yako kitufu, amin, amin ya Rabbi, amin, amin. Wewe huombi lolote amin. Masema mimi nasema amin kwa dua zinaombwa na Waislamu wote hapa. Watu milioni ngapi wanaomba? Watu wengi sana. Mwisho, ikiwa mwezi tumeuona leo insha Allah Taala, kwa wale ambao kwamba wao wafuata mwezi, kwa wale wafuata TV, ni sunna hizi siku 10, hizi siku 9 tufunge. Atakayeweza kufunga zote ni sawa, asoweza aangalie siku gani ataweza, na kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu katika hizi siku sana, na kuwaombea wazazi katika hizi siku. Tukithirishe kuomba dua katika hizi siku. Ni siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu hutakabali sana dua, na Mwenyezi Mungu hufurahi sana kumuona mja wake hukithirisha kumuomba na kumtaja katika siku kama hizi. Ikiwa mwezi utaonekana, tutaanza usiku wa leo kuingia katika walfajri wa layalin ashri, tutaanza. Ikiwa mwezi haukuonekana, hatuna haraka nao, tuna hamu nao bila shaka. Siku ikiwa we hujaanza, basi hakuna tena, haijatokea hiyo. Hujaanza, utaanza siku ya pili. Kila mmoja apenda kufuata kile ambacho kwamba kina uhakika.
Wala haina haja kukosana, wala haina haja kuteta. Watu Maka sisi huwaona. Ibada haiangaliwi kuona, huangaliwa uhakika. Una uhakika? Haya. Huna uhakika, sasa umeona watu huswali time bado, na wewe utaswali? Sema si twaswali Maka kumeadhiniwa. Mwambie la, bado. Umeona Maka kuadhiniwa adhuhuri, na wewe swali? La, bado. Umeona Maka, muone mtu magharibi bado yeye ufungua mwadhini, kwambiaje Maka kumeadhiniwa? Magharibi si magharibi? Mbona hufungui? Sema bado kwetu. Basi na sisi bado kwetu. Kwa nini mwezi ule ule ambao kwamba jua likizama huwa magharibi imeingia, uwe kwako huwe bado, lakini imeshaingia siku, na hebu hungiaje siku na kwako usiku haujaingia? Siku huanza magharibi, we magharibi haijaingia, ushakubali kesho tarehe 1. Salala, wewe una akili kweli? Kama kizungu useme umpigie mtu mathalan, ye mtu amekupigia kutoka Kenya, wewe kutoka Amerika, wewe saa 6 na dakika 1, kizungu si wameingia siku ya pili, ye kule umwambie kweli nyinyi juma ngapi? Mwambie sisi leo ni Jumatatu. Oh, sisi bado tuko Sunday. Jumatatu ushaingia. Ni kwako, lakini kwake bado utakosana na yeye, haijaingia. Kwa hiyo haya si masala, maana hivi sasa watu watagombana na wengine watatukana na haswa. Arafa lini? Fanya siku utakayo wewe, si uko hapa? Ukiwa Maka utafuata Maka, uko hapa fanya siku utakayo wewe. Arafa ni mwezi 9, vitabu vyote vasema Arafa mwezi 9. Atakaye kufuata Maka fabiha wa ni'am, Mungu amtakabalie. Atakaye kufuata kwa pale aliyopo yeye fabiha wa ni'am, Mungu amtakabalie. Kuna ambaye hatofuata Arafa ya hapa wala ya huko, hana bala. Bala ni sisi ambao tufuata. Wewe fuata wa? Mwambie mimi namfuata Mungu na Mtume basi. Mimi nafuata Mungu na Mtume, hakuna vita. Hebu tusigombane maraini, wala tusidhanie, ndugu zangu, wallahi tusidhanie kuswali Idi siku moja ndio umoja. La, nimewapa mifano siku nyingi, Saudia, Imarati, Syria, sijui wapi, wote uswali siku moja, ni wamoja? Ni wamoja? Nijibuni nyinyi, ni wamoja? Wa Yemen na Wasudia ni wamoja? Ha? Hao wa Yemen huteswa na hao hao Waarabu wendani wao, au umoja wao uko wapi? Sasa faida ya mimi na wewe tufunge siku moja, wewe wanitukana, wewe wanipiga na mimi nakupiga, haina faida. Lakini wewe funga Jumatatu, mimi nitafunga Jumanne. Mimi naheshimu wewe umefunga Jumatatu na wewe niheshimu na mimi nimefunga. Huno ndio umoja. Kama sisi hapa Mombasa kuna watu washaswali adhuhuri sasa, kuna watu washaswali na sisi tutaswali sasa hivi, twagombana? La, wewe umeswali na mimi nimeswali. Kuna ambaye hakuswali kabisa adhuhuri, hana balaa. Balaa, kwa nini umeswali mapema? Kwa nini umeswali kuchelewa? Si haba mmeswali. Sasa mimi na wewe tumshike mkono ule ambaye hataki kuswali kabisa. Mimi nimetoa Arafa juma fulani na wewe umetoa Arafa juma fulani, alhamdulillah. Kuna mtu hakufunga Arafa yeo wala kesho, tumshike mkono na yeye tumlete. Mimi nitakutukana wewe. Mimi nimetoa Idi leo, wewe toa kesho, alhamdulillah. Idi zikiwa nyingi pia raha. Muhimu matanga tu yasiwe mingi. Matanga ndo hayatakiwi kuwa mingi, lakini furaha na ziwe nyinyi toani leo, wengine kesho, wengine kesho kutwa, alhamdulillah, neema. Si mambo ya kugombana haya, lakini tu ukikosa uelewaji usema huu kuvunda umoja. Umoja haujengwi kwa kufunga Idi. Umoja hujengwa kwa kuheshimiana. Umoja hujengwa kwa kusaidiana. Leo Waislamu hatusaidiani. Umoja wa kuswali siku moja ni faida yake nini? Fadhali wengine watakula keki leo, wengine watakula keki kesho. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.